Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Jana sikufanya kazi, sikushoot video yoyote, na najua kuna watu walishangaa Double J ulienda wapi. Naweza nikasema jana ilikuwa ni siku mbaya sana. Tumempoteza mama, na kitu cha kwanza ambacho nataka niseme hapa ni asanteni sana Team Double Updates toka mwaka 2023 mpaka mwaka huu mwaka 2026 mmenisaidia sana kuhakikisha Emma anapata usaidizi. Na kwa wale ambao wanafuatilia, hata wiki 2 sidhani kama zimeisha. Ni juzi tu hapa nimekwama, tumekwama kabisa, nikakuja hapa nikamwambia mama, sasa hivi kupumua inakuwa ni kitu kingine tofauti, yaani ni stress na anahitaji oxygen na hatuwezi tukashinda tumemweka hospitali. So mkanisaidia tukanunua mitungi mbili ambayo alitakiwa kwenda nayo 6 months, kwa sababu moja inaenda 3 months, 3 months, so inakuwa ni 6 months, hata hajamaliza nazo 3 weeks, too bad. And tukanunua madawa, mkanisaidia kununua madawa, yani mmenisaidia, na sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, mmekuwa mkinisaidia sana na mimi nawashukuru kiukweli. Tulimpeleka Chiromo and yani mpaka tunampeleka Chiromo tulipitia shida. Mimi nakwambia, yani hii dunia tulipitia shida sana. Usiku wa kuamkia jana ndo anafariki. Nimepigiwa simu na dada waga namwangalia, so Emma hawezi kupumua. Haya, akawekewa oxygen. Sasa kuwekewa oxygen bado ana struggle. Sasa unashangaa mbona kama leo tofauti, waga tunamwekea oxygen inakuwa ni vizuri. Ndio hivyo tukapiga simu ambulance faster faster, akachukuliwa akapelekwa hospitali ambayo ilikuwa karibu pale Kabiria tu, kwa wale ambao wanajua Kabiria hapo karibu na Satellite. Wakajaribu ikawa imeshindikana, akafariki pale. Sema kwanza kuhangaika kutafuta mochari. Tukaenda Kenyatta anakataliwa. I don't know, maybe wanakubali tu zile za ndani. I don't know. Tukaenda Mbagathi ikawa imeshindikana. Ah, tukafikiria wapi sasa? Sababu sehemu zingine ambazo ziko karibu sijui Lee huko sasa mapesa bwana hatuna. Tukakimbia mpaka Chiromo. So Chiromo pale tukapata night shift, wale ambao wako pale wanalala. Ikabidi tusubiri kwa sababu sasa ambulance unajua pia tuko nayo hapa inabidi tulipe. Haya, tukakaa pale mpaka wakaamka na tunawashukuru wao walitusaidia sana. So wao ndo wanashughulikia mama sasa hivi and mipango inaendelea and hapa bwana ni safari ya mwisho na naomba msaada wenu. It's very I don't want to say it's very simple but again hivi ndo tunataka kufanya kwa sababu Emma ambaye alimuoa alimuacha wakati au aliachana niseme hivyo, wakati alikuwa mgonjwa, akamwacha na watoto wawili and hakuna process nyingi kwamba oh, nyumbani waende wajenge waende si wafanye nini. Sisi Wajaluo tunakuwa na mambo mengi sana, wengi wenu hapa mnaelewa. So tunataka kusafirisha body mpaka kwetu huko Siaya, sababu huko ndo tutamzika, au sio? So body tunataka kutransfer mpaka mochari ya huko kwa sababu Chiromo ni expensive, honestly speaking, we can't manage. So nishazungumza na rafiki yangu ndugu yangu fulani ambaye anafanya na Hearse, ana gari ya Hearse kabisa, anasafirisha. So yeye amekubali kutufanyia 40,000 mpaka Siaya, almost 400 and something kilometers. Ametufanyia vizuri sana and tunataka tufanye hii weekend hii ambayo inakuja, kama sio Saturday, Sunday, ina depend na siku tutapata pesa ambayo inatakikana. So pale tutalipia tu bili ya hizo siku chache ambazo atakuwa pale, then tutafute gari ambayo tutasafirisha Emma mpaka mama Emma mpaka nyumbani and 40,000 tukipata tutakuwa tushampeleka. Then tutafute pale, hatutaki kukaa sana pia, hatutaki kukaa kwa sababu tunamzika nyumbani kabisa, au sio? Tunamzika nyumbani and pale ni tulipie tu mortuary bill ya siku 5. Then sanduku tunaweza tukapata ya 20,000, ya I think 20 tunaweza tukapata sanduku tu ambayo sio mbaya vile, au sio? Kwa sababu sasa hivi hatuhitaji vitu expensive, ni dakika za mwisho na tumehangaika sana, tumepambana sana na mama mpaka ndo anafika na muda wa kufariki. Yeah, so sina mengi, yani sina mengi ya kusema. Naomba tu usaidizi kutoka kwenu, yeyote tu ambaye anaweza akatusimamia kitu, hata kama ni hiyo mafuta ya kuenda kurudi, kwa sababu lazima hearse inatumia 10,000 kwenda mafuta, 10,000 kurudi. I think yeye anaweza akatuchaji kama 20 hivi, kwa sababu ni rafiki yangu. Alafu sanduku 25,000, vitu kama nguo hivyo watu wa nyumbani watashughulikia, mavyakula nini hivyo, vitu vingine watu wa nyumbani wanaweza wakashughulikia, but sio hata muhimu hivyo vitu vingine, sio chakula nini.
Mimi kitu kikubwa ambacho naomba hapa nitoe hapa Emma tu transfer body kwa sababu ni expensive kumshughulikia huku, tumpeleke nyumbani awe pale siku kama 5 hivi tumalize hii story. So naomba usaidizi kutoka kwenu and nitashukuru chochote tu ambacho mtu anaweza kupata, then tumalize story hii hapa. Sawa. So poleni bwana kwa hiyo ishatukuta and maisha ndio hiyo, yani hatuwezi tena tukauliza maswali mengi, ilikuwaje ilikuwaje. Sasa kupitia ulimwengu wa siasa ninakuletea recap kama kawaida, na kwenye recap huwa nahakikisha unapata hizi taarifa zote sehemu moja, ili hata ukiamka unakuwa na vitu vingi ambavyo vimefanyika, kwa sababu siku ina mambo mengi na wanasiasa wanatembelea sehemu tofauti tofauti na vitu ambavyo wanasema wanafanya vinakuwa ni vingi sana, au sio? So niruhusu nianze na taarifa pia ya tanzia kutoka kwa Isaac Ruto ambaye alipoteza dada yake kwenye ajali pale Southern Bypass and kupitia ukurasa wake wa Facebook alituandikia kwamba few minutes to 6 a.m. yesterday we lost our beloved sister Anna Chebochok in a tragic road accident that occurred along the Southern Bypass, Nairobi. Post-mortem examination conducted at the Lee Funeral Home established that she sustained severe internal organ injuries resulting from the impact, which sadly led to her untimely demise. At the time of the accident, our sister was in the company of her daughter, who sustained minor injuries and was discharged from the hospital shortly after receiving medical attention. As a family, we are deeply hit by this tragic loss. Preparations for her final send-off are ongoing and other arrangements will be communicated in due course. We sincerely appreciate the overwhelming love, prayers, and the support we have received so far during this difficult time. And we ask that you continue to keep our family in your thoughts and prayers as we come to terms with these tragic loss. May our beloved sister rest in eternal peace. Kwa hiyo ni miongoni mwa stories ambazo zimekuwepo wiki hii hapa, Isaac Ruto kupoteza dadake. So kwa niaba ya team Double Updates na mimi hapa tunasema pole kwa familia ya Isaac Ruto kupoteza dada. Ni moment mbovu sana, ni kitu ambacho mimi I can feel it kwa sababu tayari tunapitia just the same thing na familia yangu hapa ya Double Updates kwa kupoteza pia mama on the other side, Emma. Anyway, tukiachana na Isaac Ruto, kuna video hapa ambayo pia imekuwa ikitrend sana ya mheshimiwa mbunge wa Mumias East Peter Salasya. And hii video nataka kuizungumzia na sababu. So kwanza tuiangalie alafu tuendelee.
Vijana wajinga sana. Eh? Vijana wajinga sana. Hawajui Peter Salasya ni nani. Mimi ni mlima.
Huyo sasa ni mbunge wa Mumias East, anaitwa Peter Salasya. Hapa mimi naamini tuna watu wazima kabisa ambao wanafuatilia. So nataka niseme hivi, sisi binadamu kila mtu unaweza ukakuta ana starehe zake, yaani tusidanganyane. Kuna watu hapa wana starehe zao, unakuta mtu yeye pombe ndo starehe zake, kuna mtu naye kuendesha gari ndo starehe yake, kuna mtu kunywa pombe, yani watu wana starehe tofauti tofauti. Same, Salasya anaweza kaa na starehe zake ambao hakuna mtu ambaye anamwambia usifanye hivi usifanye hivi, ni mtu mzima anajua the reason why anafanya anavyofanya. But again kuja kuvuta bangi na una record kwa kamera, I think hapo ni okay, ni kitu ambacho kinatoa picha mbovu, ni picha mbaya. Kwa upande wake ni starehe yake, lakini kwa kuonyeshana pia sasa ni kama kutaka kuonyesha watu kwamba this is what we do. Okay, this is something good for even you guys who are watching na mambo kama hayo. And now that yeye ni kiongozi alitakiwa kufanya hivyo, lakini sasa off camera, behind the scene tunasema hivyo, afanye mambo ya kwake, afu huku kwingine tuonyeshane vitu vingine vya maana. Yaani kuonyesha wewe unavuta bangi, sidhani kama inaongeza kitu kwa jamii, au sio? Kama kiongozi, mimi nadhani alitakiwa kufanya kitu kingine kizuri zaidi alichokifanya. Watu wana starehe zao, but again alichokifanya tayari inaonyesha, kwa sababu tunajua madhara ya mtu ambaye anavuta bangi, ina mambo ya kwake ambayo hatuwezi tukaanza kuexplain hapa. Hiyo tunaachia madaktari watakuja kutuambia, na maybe na vitu vingine ambavyo unaweza ukawa unapitia kama wewe ni mvuta bangi. Ni vitu ambavyo kila mtu ndo anajua namna ambavyo anaweza akacontrol. Sisemi ni kitu kibaya, kila mtu ana starehe zake, Au sio bwana? Lakini sio kitu cha kuja kuonyeshana kwamba mimi huwaga navuta bangi na navuta kwa staili hii na nafanyaga hivi na nini na mambo kama haya. Hiyo sitaki kuzungumza sana, but again nilitaka kusema sidhani kama ni kitu kizuri kuja kuonyesha kwamba wewe mheshimiwa sasa bangi ndio kitu ambacho unaweza kufanya. Tuende kwenye kitu kingine ambacho pia kimekaa sana kwenye headline wiki hii hapa. Fight against corruption. Tulishakubaliana kwamba moja kati ya adui mkubwa wa taifa ni ufisadi. And nilikuwa namsikiliza Cherargei kwenye interview ambayo alifanya na Radio Generation. Analaumu sana EACC kwa haya mambo ya ufisadi ambayo yanaendelea kwa viongozi wetu. But again mimi nikasema jamani, mbona kama hatutakagi kuongea ukweli? Muda mwingine tuongee tu ukweli alafu vitu vionekane. So tumsikilize kwanza Cherargei kitu ambacho alikuwa anazungumza hapa kuhusu ufisadi na watu ambao wanatakiwa kulaumiwa au watu ambao wanalaumiwa sasa hivi.
That the biggest failure in the fight against corruption is EACC. They are gatekeepers. I can take you to the answer of the Senate. We have made recommendations even on the Mandera issue, even on housewarming. How do you give an housewarming money of 5 million to open a speaker's house in Vihiga? That is like 5 ECD classrooms that can educate many children. In Mandera, 54.4. How do you buy a Christmas tree of 3.6 million in Bungoma? We saw in Nandi, they were paying 41 million to do a car leasing. Yet there is official vehicles, but they left the official vehicles of a county government of Nandi and lease. And even today we are having the governor of Nandi appearing. He had paid 155 million to the number of staff that is unknown, the ghost workers. Same to Uasin Gishu, they have 765. And that is why you see rise of goons. Because apparently most of these goons are being bankrolled or paid by the county roll. You look at Busia. You saw Busia, there were fights of the goons on the streets that governor and the others belong. You come here to Nairobi. By the way, Nairobi would have collapsed if it was not that the president injected 80 billion.
Yes.
And that is why we are now seeing roads being opened, drainage before El Nino comes. So the point I'm trying to go, even if you go to Homa Bay today, you saw they had agreed that they were to do a county headquarters of 500 million. They ended up doing almost 900 million. And you know, these are ceilings that we have approved. You go to Uasin Gishu, we had agreed that a governor's house and a speaker's house and a deputy governor should not go beyond 45 million. But they are using 80 million. But the point I'm trying to make is it is the EACC who have failed us. Because even in Kilifi, they did a consent of 800 million against in a shoddy, a contract that cannot be even due to do a chicken, to buy a chicken in the country.
Yeah.
So we have made this recommendation. What I'm trying to elaborate to Kenyans who are watching and following is we have made all these recommendations possible to the EACC. So the Abdi and the, was it Bishop Oginde? All those, they have all the facts on the table. But you know, in this country, I'm told when you flag a corruption issue, the same fellows who are supposed to investigate go and tell you, wacha tuonane nyuma ya tent. So they also extort from the accused so that they tell this file you should go slow, you know, and that is why
When you ask them, what do they say? When you ask
We have even summoned the EACC, and I know it's on record because I know your colleagues have covered us. When we ask them, they give us a conviction of 20,000 bribe that they arrested matatu tout that is giving out somewhere. So they don't have a concrete answer. And I want to insist, and I've told National Assembly, you know, as a Senate, they might not take us as it should be because we don't allocate resources. And I've challenged even the committee of the National Assembly of JLAC of my brother Murugara, that you need to call EACC to order. I saw when National, in fact, the justification, National Assembly don't want more money to go to counties is because of corruption. Yet we have made recommendations to EACC. We go to Garissa, we have made recommendation. Mandera, the same thing. Wajir, the same thing. You know, they are doing an abattoir. You go to Wajir, they are using two companies to supply everything. You come to Nairobi, it's not a going concern. In Nairobi, you see the cabbage. Cabbage collection is one of the corruption sense.
Yeah.
You go to Machakos, you saw somebody, I don't know whether it's your namesake, he wanted 18 million being owed by the county. He was being beaten up. And I can tell you counties, And you know how these counties are stealing.
Sami Kioko.
They are stealing using pending bills. Because counties up to today have 180 billion.
How?
But when you go to control our budget, that money was released. Because they are paying what you call hewa.
So the issue is simple. When you go to Trans Nzoia, Governor George Natembeya is allocating 5 million to buy coffins. So the question we ask him, is it important to buy coffins first or buy drugs first?
Anyway, Cherargei, tuongee ukweli. Yes, EACC wanatakiwa kufuatilia. But mimi nina swali tu, Cherargei. Leo EACC inaweza ikaenda kumkamata Oscar Sudi? Wanaweza wakamkamata Oscar Sudi kweli? Hawawezi kumkamata Oscar Sudi. Do you know the reason why? Yupo kwa serikali. So it means kuna watu inakuwa ni vigumu sana kufuatiliwa. But EACC wanaweza wakaenda kwa Natembeya kumkamata. True or false? Wanaweza wakafanya hivyo. But kwa nini? Kwa sababu yuko nje ya serikali. So it's very simple. Ni kitu ambacho sio lazima tuende darasani ndio tuelewe. When it comes to fighting corruption, viongozi si wanahusika? Lakini cha ajabu ni kwamba wanaokamatwa sio wale ambao wako ndani ya serikali, na wale ambao wako ndani ya serikali ndio waga wana access ya hizi fedha. Sio kama tunaelewana, but kwenda kukamatwa inakuwa ni vigumu kwa sababu hawa EACC, yes, ni bodies ambazo zinatakiwa kuwa independent, but hiyo independence ambayo tunazungumzia ita depend ni nani anafanya makosa. Yaani mtu kama mimi leo nikifanya makosa itakuwa ni rahisi sana wao kuja kunikamata, but mtu kama Sudi akifanya makosa itakuwa ni vigumu kwa sababu anatoka ndani ya serikali. So it means wanakuwa controlled at some point. Unaona eh? Kwa hiyo mimi hapa mtu wa kwanza naweza nikamlaumu ni William Samoei Ruto kwa sababu yeye ndo president. Na ukishakuwa president, ndugu yangu, ni nini tena unasubiri? Ukishakuwa president, ni nini tena unasubiri? Ni kuhakikisha kabisa nchi yako inanyooka, inakuwa vizuri. Whether mtu rafiki yako, whether mtu governor, whether mtu ni nani, unatakiwa kuhakikisha nchi inakaa vizuri. Na kwa nchi kukaa vizuri, unatakiwa kuhakikisha bodies hizi hapa zinafanya kazi zao kulingana na namna ambavyo wanatakiwa kufanya. Yaani for example, kama huyo governor ambaye anatajwa na Cherargei kwamba sio ametumia pesa ngapi, sio kununua nini, ambayo hai make sense. Wale wanatakiwa kuchukua hatua bila hata kujua nani anapiga simu, Farouk amepiga ama hajapiga, au Ruto amepiga ama hajapiga, ama Kindiki amepiga ama hajapiga. Wao wanatakiwa kushughulika. Hizo stories za kuja kutuletea watu wa matatu sio na polisi ambao wanachukua hongo barabarani, hizo pia zipo na ni muhimu na wanatakiwa kufuatiliwa. But again, kwa hawa viongozi ndo tunauliza, ni siku gani mtaanza kuwakamata viongozi ambao wanahusika kwenye masuala ya ufisadi? Ndo swali ambalo tunauliza, kwa sababu there is no way mimi nitakuja kulaumu EACC before nilaumu William Ruto. William Ruto anatakiwa kwa yeye ndo general, yeye ndo kila kitu, yeye ndo anatakiwa kuhakikisha kwamba, sorry, nchi inakuwa vizuri. Nchi inakuwa vizuri tu kama yeye mwenyewe ameamua kama baba. Yaani nyumba haiwezi kuwa inaenda kombo kombo unaanza kulaumu watoto. Yeah. Huwezi kuanza kulaumu watoto. Hata shule haiwezi kwenda hivi hivi alafu unaanza kulaumu walimu wale ambao wako huko chini. Wewe kama mwalimu mkuu, kama mwalimu hafanyi vizuri, si unamtoa au unampa adhabu? Ndo shule iende vizuri, ulete walimu wengine. See, that's it. But kama tutaendelea na hii tabia ya kwamba lazima mtu atumwe ndo aende akachukue mtu, hapo bado tuna safari ndefu. Hapo when it comes to development, nchi sijui kupiga hatua, bado kabisa. Kwa sababu viongozi wataendelea kufanya hivyo vitu na inakuwa ni normal tu, wanakuwa na pesa, wanakuwa ni watu ambao hawezi kuguswa, wana support serikali. Maybe William Ruto anaona kabisa wakiguswa wanaweza wakakosa kusupport, kwa sababu ishakuwa siasa hata kwenye hizi stories za EACC. Haki ya Mungu, leo EACC ikienda kuchukua mtu kama Junet, hiyo itakuwa ni serikali. Ni serikali inapigana na mtu. Haki ya Mungu. But again, ndio vitu ambavyo vinafanya tunarudi nyuma. So sisi kitu ambacho tunaomba ni kwa upande wa rais, Mr. President, hakikisha hata na EACC wanafanya kazi zao. Haijali, hata wewe usiingililie. Shida ni kuingililia. Shida ni tayari wanajua mtu ndo aende afuatiliwe, lazima simu ipigwe. Lazima wanapiga simu. Hapo ndo unakuta kabisa tunaumia. So when it comes to mambo ya kufight corruption, before tufike EACC, tumlaumu. Tumlaumu nani? Kwanza tumlaumu William Samoei Ruto. Yeye ndo rais, yeye ndo baba, yeye ndo general. Yeye ndo anatakiwa kuhakikisha kabisa yeyote ambaye anavunja sheria, ambayo sheria yenyewe ambayo inavunjwa ndo itafanya vitu visiende salama, visiende vizuri. Sio kama tunaelewana? Sheria hiyo hiyo ambayo inavunjwa ndo itafanya vitu vianze kudidimia. Kama zitashughulikiwa, tutakuwa vizuri. Na inanileta kwa viongozi kama akina Atandi.
I'm not saying kuna kaufisadi kanaendelea hapa, lakini namna ambavyo wanachezea pesa na kuonyesha wananchi tuna pesa nyingi inashangaza sana, kwa sababu kama sio kuiba then watakuwa wanatoa wapi pesa? Nimemsikia akiongea juzi kwamba oh, wao kipindi kile walikuwaga opposition, hawakuwa na kitu, hawakuwa na pesa, but sasa hivi wana pesa na nini na vitu kama hivyo. Kwani yeye kuwa chairman wa budget inampa room ya kuwa na pesa nyingi, or na hiyo pesa yeye anatoa wapi? Msikize alivyozungumza hapa.
Hii mambo ya mchango ya kusaidia wananchi, unajua wakati tulikuwa opposition, tulikuwa tunapinga serikali, hatukuwa na pesa. Sasa tumeingia kwa serikali na tuko kwa serikali, mbona tusitumie pesa na tuko kwa serikali? Eh? Sasa mimi nikisema mimi ni chairman ya budget na nikikuja hapa siwezi toa pesa, hii ni chairman ya budget bandia gani? Sasa nataka niambie hawa watu kwamba mkiwa opposition mnakaa opposition na mnakaa na njaa. Na ukikuja kwa serikali, serikali ni kitu lazima watu wakule. Ndio nataka niambie watu kwamba wasiwachane na sisi. Sisi tulichoka na kazi ya opposition, tukaingia kwa serikali ya William Ruto, tumesimama, tumekaa kwa hiyo serikali na matako yetu mbili mbili. Sasa yale maneno tunafanya kwa serikali, nyinyi kama mko huko nje mnafanya incitement, hiyo ndio kazi yenu, fanyeni incitement, but allow us to do our work. Tunapanga serikali, tunaleta maendeleo, tunahakikisha kwamba maendeleo imeenda kila sehemu ya nchi. Maendeleo iko huko Northeastern, iko Coast, iko Nyanza, iko Western, kila mahali maendeleo, hata Nairobi hapa iko maendeleo. Sasa hiyo ndio kazi yetu, tunapanga serikali, tunafanya vitu mingi kupanga serikali. Wewe unangoja utafanya maandamano ndio uingie kwa serikali, hautaingia kwa hiyo serikali. Pia nataka niseme kwamba hakuna mtu atashinda William Ruto kwa hiyo uchaguzi inakuja. Hakuna mtu atashinda William Ruto. William Ruto anaenda kuchaguliwa tena mara ya pili 2027, na akishachaguliwa tutaendelea kubaki kwa serikali. There is no solution. There is no solution you can get from opposition. I want to tell you the truth. There is no solution you can get from opposition. Kazi ya opposition ni ile kazi unafanya, unarudi kwa nyumba njaa. Unapinga serikali, unapigwa tear gas. Hakuna serikali haizi piga mtu tear gas kama unaleta nyoko nyoko. Hata mimi nikikuwa president nitapiga nyinyi tear gas kama wewe unakuja kupinga mambo ya serikali. Kwa hivyo mimi nataka niambie hii watu, leave us alone, we know what we are doing. The President of the Republic of Kenya William Ruto amepanga kazi sawa sawa na amehakikisha kwamba everybody, every region is reflected in his government, because the law says that government of Kenya must reflect the regional diversity of the country. If you are forming a government of the Republic of Kenya, the government must reflect regional and ethnic diversity. So we want to see a government that incorporates each and every section of the country. And this is what William Ruto has done, and that's why we are supporting William Ruto. Kwa hayo maneno mingi na machache na yote, wacha nitoe mchango yangu. Na mimi nimeleta milioni 1 kwa Mheshimiwa Lai asaidie watu ya
Sasa hapo ndo nilikuwa nashangaa, yani wewe kuwa mwenyekiti wa budget, yani sasa hapo sasa unakuwaje na pesa? Hebu tuelezee hapo unakuwaje na pesa? Unajua kama angetuelezea hapa, ukishakuwa unakuwa na pesa na ni njia hii unatumia kupata hii pesa, ingekuwa vizuri, lakini sasa yeye mwenyewe amejipiga kifua na ashatuonyesha kwamba hey, mimi hapa niko na pesa. But again watu wa ODM nimewasikia, hata Jalango juzi nimemsikia akisema kwamba hapa Nairobi kama huna pesa wewe unaongea na nani na unaongea nini? Hufai kuongea kama huna pesa. But again watu wa ODM siku hizi wanaenjoy. Wale wa broad based wanaenjoy sana, yani when it comes to money Ruto ameamua kabisa kuwapea, kwa sababu nadhani ndio ilikuwa moja kati ya makubaliano yao kwamba sisi kama unataka tukusupport, you just make sure tuko na pesa, and that's the reason why wanaenda kufanya harambee huko Kileleshwa na sio kwenda kufanya harambee Mama Lucy ama huko Kenyatta kusaidia watu ambao wamekwama. So hata ukiangalia hata hivyo vitu ambavyo wanafanya ni vitu ambavyo hatuonagi, yani sijui, sijajua kutofautisha wale ambao wana shida na wale ambao wana shida. Kila mtu ana shida, sikatai, but kuna shida ambazo wanatakiwa kutusaidia kusolve. Kuna watu wamekwama kwenye hizi mahospitali wengi. Hata nilikuwa naona kuna mtu sio ni ilikuwa ni Pumwani ama ilikuwa ni wapi, jamaa ana complain sana, sio mtoto wake, sio yani kulikuwa na issues ziko nyingi sana huku nje.
Boss, nimechukua mtoto wangu, wacha tu nilale police station na yeye kama itakuwa itafikia hapo. Wacha tuende tu nilale police station. Yes. Mr. Francis, umefanya vizuri sana. Mimi nimekujia mtoto wangu. Kama ni kulala police station, tulia, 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 tulia. Mr. Francis, nimelipa 20,000. Leo nimelipa 5,000 hapo. Bado hataki kuniachilia. Kwa sababu sio kusainiwa, hataki kunisaini hapo. Eh?
Niko hapa kitanda inaniuma, wananiambia niende Mama Lucy na wamenifungia hapa.
Leta nisaidie. Kita. Kita. Leta copy hiyo gate pass yako.
Iko kwa mfuko, chukua. Ameanguka.
Niandikie. Sawa.
Hello.
Yaani kitu ni pale ama pale.
Sasa unakuta vitu kama hivyo hapo vinatufanya bwana tuwe tunauliza maswali mengi sana kuhusu viongozi wetu na namna ambavyo wanagawa misaada. Yaani hatukatai wanatakiwa kutusaidia. But again, mnasaidiaga kina nani? Na reason yenu ya kufanya hata kwanza mkutano huko Kileleshwa kufanya. Yaani it's very sad. Alafu wamama wetu ndo wanaingia kwenye hizi box. Au ndo wanafanyiwa hizi nani? Unasikia women empowerment programs. Na wanakuwa convinced. Nimeona hata huko Ol Kalou the same thing is happening. Wanapeleka sijui magesi huko nini. Hatuwezi kabisa tukawaona hapa wanaleta msaada kwa sababu muda umefika wa kupiga kura. Acha tu tuendelee hivyo hivyo, na tukiendelea mambo yatakuwa magumu kidogo. Kwa vijana, the same same Atandi amewaambia hapa, mambo ya kuhang kwa magari ya wanasiasa acheni. Mtapigwa risasi kama alivyopigwa kijana mwingine hapa juzi na akina Fikirini Jacobs, yule PS wa vijana wale. Kuna kijana alipigwa risasi pale, na hapa Atandi anaelezea the reason why utapigwa risasi ukipanda. Sasa shauri yako, na mimi nawaambia tu vijana wenzangu ambao mnaonaga wanasiasa tukishakuwa nao, wewe utahang kwenye gari sio na nini. Sikiliza hapa kilichotokea.
Allowed to come and hang on my car. Because when I'm in my car, I am now under the protection of the government. I have armed police officers who are guarding me. Should you come next to that car and they suspect that maybe you are carrying a weapon, they could just shoot you, and that I will not be responsible. Youths from our region here are getting out of hand. Recently, I went to Nandi County. I was there for a fundraiser. I landed on a chopper. I walked from my chopper to the church where the fundraising took place. After the fundraising, I left again, went to the chopper. No youth followed me. There's no youth who came to me and said, "I want to take money from you or by force." But here in Siaya, you find that I was holding a meeting here and there are many youths who have come all over from all parts of Siaya. From Ugunja, from Ugenya, from Gem, they are here. I don't even know who invited them. Because the meeting I was attending here was specific. And I had my own stakeholder that I was engaging. They are here, they are waiting to see me. And they want to see me by force. I'm not against seeing any youth or meeting any youth. But if you want to meet me, you book an appointment. You say, "Mheshimiwa, we are from Ugunja, we want to see you." I will allow you to come and see me. You tell me the problem you have, I'll help you resolve that problem. But you cannot come to a meeting where you have not been invited and you want to join that meeting by force. That's illegal and will not be allowed. Secondly, once I have left a meeting and I'm being driven out of the meeting, you are not allowed to come and hang on my car. Because when I'm in my car, I am now under the protection of the government. I have armed police officers who are guarding me. Should you come next to that car and they suspect that maybe you are carrying a weapon, they could just shoot you, and that I will not be responsible. So I want youth to be orderly. We want to help our youth. I am ready to help our youth across the county, but you book an appointment with me, come and see me in groups, and then I will listen to you. You say, "I want this done for me," I will help you do it. But don't come to my meeting to either break it, spoil it. That is illegal. And I want to warn the youth that don't do that. If you come to a meeting where you're not invited, you can come with your official. Your official can come and see me and tell me, "We are from Ugunja or from Ugenya and we want to see you." I will give you attention. But forcing your way into my meeting, that's illegal. And I'm going to deal with you guys as expected by the law. Hii mambo ya mchango ya kusaidia wananchi, unajua wakati tulikuwa opposition, tulikuwa tunapinga serikali, hatukuwa na pesa. Sasa tumeingia kwa serikali na tuko kwa serikali, mbona tusitumie pesa na tuko kwa serikali? Sasa mimi nikisema mimi ni chairman ya budget na nikikuja hapa siwezi toa pesa, hii ni chairman ya budget bandia gani?
Sasa nataka niambie hawa watu kwamba mkiwa opposition, mnakaa opposition na mnakaa na njaa. Na ukikuja kwa serikali, serikali ni kitu lazima watu wakule. Ndio nataka niambie watu kwamba wasiwachane na sisi. Sisi tulichoka na kazi ya opposition, tukaingia kwa serikali ya William Ruto. Tumesimama, tumekaa kwa hiyo serikali na matako yetu mbili mbili. Sasa yale maneno tunafanya kwa serikali, nyinyi kama mko huko nje mnafanya incitement, hiyo ndio kazi yenu, fanyeni incitement, but allow us to do our work. Tunapanga serikali, tunaleta maendeleo, tunahakikisha kwamba maendeleo imeenda kila nchi, kila sehemu ya nchi. Maendeleo iko huko Northeastern, iko Coast, iko Nyanza, iko Western, kila mahali maendeleo, hata Nairobi hapa iko maendeleo. Sasa hiyo ndio kazi yetu, tunapanga serikali, tunafanya vitu mingi kupanga serikali. Wewe unangoja utafanya maandamano ndio uingie kwa serikali, hautaingia kwa hiyo serikali. Pia nataka niseme kwamba hakuna mtu atashinda William Ruto kwa hiyo uchaguzi inakuja. Hakuna mtu atashinda William Ruto. William Ruto anaenda kuchaguliwa tena mara ya pili 2027, na akishachaguliwa tutaendelea kubaki kwa serikali. There is no solution. There is no solution you can get from opposition. I want to tell you the truth. There is no solution you can get from opposition. Kazi ya opposition ni ile kazi unafanya, unarudi kwa nyumba njaa. Unapinga serikali, unapigwa tear gas. Hakuna serikali haizi piga mtu tear gas kama unaleta nyoko nyoko. Hata mimi nikikuwa president nitapiga nyinyi tear gas kama wewe unakuja kupinga mambo ya serikali. Kwa hivyo mimi nataka niambie hii watu, leave us alone, we know what we are doing. The President of the Republic of Kenya, William Ruto, amepanga kazi sawa sawa na amehakikisha kwamba everybody, every region is reflected in his government, because the law says that government of Kenya must reflect the regional diversity of the country. If you are forming a government of the Republic of Kenya, the government must reflect regional and ethnic diversity. So we want to see a government that incorporates each and every section of the country. And this is what William Ruto has done, and that's why we are supporting William Ruto. Kwa hayo maneno mingi na machache na yote, wacha nitoe mchango yangu. Na mimi nimeleta milioni 1 kwa Mheshimiwa Lai asaidie watu ya
Sasa shauri yako. Ukipewa 5,000 useme sio nataka kurudi ukwamilie gari, shauri yako. But again, acha niwaambieni kitu kuhusu historia ya kuhang kwa gari ya wanasiasa. Hii imekuwa tangu zamani, yaani sio kitu cha leo ama sijui juzi. Na wanaohang si tu kwamba ni watu ambao hawawajui. Mimi si ndo nakwambia ukweli, wanaohang kwenye magari ya hawa wanasiasa sio strangers. Hakuna mtu ambaye atakubaliwa kuhang hata, yaani ni ngumu. Wale wanakuwa ni security, lakini na watu ambao ni wanajuana. Unaona, kwa wakati una hang inakuwa ni huwezi kupewa pale pesa, maybe muende distance utapewa huko mbele. Ndio kitu ambacho waga kinafanyika. Unaona eh? So siku hizi hawataki hizo story. Wanataka kama wakiwapa pesa pale ikuwe imeishia pale, msiende na wao sehemu nyingine. Sasa mara nyingi unakuta wakitoka kwenye mkutano wanaenda maybe kwenye hoteli au hata wanaenda wapi? Wanaenda sehemu zingine, sio pale, wanaenda sehemu zingine, mtazamaji wangu. Unanielewa? So I think that's what's happening and kwa vijana tayari mshaambiwa kwamba hey, msijaribu. Nikimaliza hii video nataka nimalize na Mombasa, coast kabisa huko. Deputy Party Leader wa ODM mwingine anakuwaga ni Ahmed Nasir baada ya Joho kumwachia. Nakwambia Nasir amepangiwa Mombasa na UDA na United Opposition, na kama kuna mtu pia waga anampa stress ukiachana na Jicho Pevu ni Meza Mbogo. Meza Mbogo ni wa UDA. And I don't know makubaliano yalikuwaje. Imagine ODM deputy party leader amewekewa candidate na UDA. So I don't know kama walikubaliana ama hawakukubaliana, kwa sababu kuna kipindi kama niliona walikutana. Kwani makubaliano watu walisemaje au hawakuelewana? So hapa Meza Mbogo anampeleka gavana mbio sana na kuexpose baadhi ya vitu ambavyo hajafanya huko Mombasa ambavyo vinafanya yeye asipate nafasi tena this time round. But again itakuwa ngumu. Kama kuna watu watapitia muda mgumu ni gavana wa Kisii Simba Arati na gavana wa Mombasa Ahmed Nassir, wote manaibu wa Oburu kwenye chama cha ODM. But again shida ni watu kuhama kutokana na movements zao za siasa. So, sikiliza hapa anavyomrarua kabisa hapo anavyomrarua hapo Nassir Meza Mbogo.
Ugavana is not a politician. A governor is a CEO material, a manager. You are managing resources. Lakini sisi tunakwenda kuchagua midudu vule ambao haielewi. I'm sorry to say this. Haelewi. Akiamka sijui afanye nini. Akisikia Mbogo amezungumza hivi anakimbia. Akisikia Mbogo yuko pale anaruka. Amekuwa kama churachura, hajui afanye nini. Lakini tunamwambia siku ya kufanyani miti yote fanya nini? Na sasa yuwateleza mzee. Baba Zero anateleza, aende asiende? Baba Zero aende asiende? Hebu tuone kwa mikono wale tunakubali Baba Zero aende. Wazee wangu nawaambia, hizi numbers they don't lie. And I'm not fabricating these numbers. Hizi namba naziongelea ni namba ziko. Ukiangalia Treasury report inakuonyesha pesa iliyokuja Mombasa. Ukiangalia auditors report inakuonyesha ile pesa ambayo imeibiwa. Gavana ni rais wa jimbo. Gavana si mtu mdogo wazee. Gavana ni rais wa hili jimbo. Kila kinachofanyika ndani ya Mombasa iko chini ya himaya ya gavana. Mbunge leo hana chochote. Mbunge hawezi kukusaidia na kukupatia kazi. KPA ikiajiri inasema rais ni nani wa Mombasa? Yeye ndo anaitwa, anaambiwa tuko na nafasi 300. Gavana, wewe ndo rais wa jimbo, tukupe ngapi? Mbunge anapewa nafasi moja. Sasa nyinyi mtamuua Bezimba, hatafuti kazi. Nafasi moja ya KPA ataganyia wangapi? Ataganyia wangapi? Tunaelewana? Hata huyu Shafi kesho akiwa mbunge atapata nafasi moja, lakini nafasi zote zinapogawanywa, shirika lolote lilioko katika kaunti linapotoa ajira, mtu wa kwanza anaitwa ni gavana, kwa sababu gavana ndio rais wa lile jimbo. Miaka 14 wazee, kama tulizaa mtoto mwaka 2013, mtoto yule leo yuko na miaka 14, ameshabalehe au tayari amequalify kuingia grade 10 kama alikalia class 1 in 2013. Sisi tumefungwa macho na hatuelewi kinachoendelea. Pale tumefikia, tumefikia mahali pa hatari. Wewe jiulize, katika Mombasa County constituency gani inaongoza kwa ukali kwanza? Mombasa nzima ni constituency gani? Sijasikia. Wapi? Constituency gani inaongoza kwa utumizi wa madawa ya kulevya? Constituency gani inaongoza kwa umalaya? Bamburi ni wapi? Si ni Kisauni? Wewe angalia mambo matatu makubwa, mambo mazito yako ndani ya Kisauni, na haya mambo yanafanywa kimakusudi. Tunafanyiwa hiana na hawa jamaa kutoka pale. Baba Zero ambaye ni Governor Abdulswamad na yule alitangulia. Hii ni hiana kubwa, kwa sababu wao hawakwenda shule, hawataki mtoto wa maskini apate elimu. Ndio leo wanahakikisha mtoto wa Mkisauni anakosa elimu. Mtoto wa Kisauni akikosa elimu, anakimbilia Ukali Kwanza, anaanza kutushikia panga. Watoto wetu, watoto wa miaka 14 mpaka miaka 21, watoto wadogo ambao they are supposed to be in college today or to be in high school. Ukienda watoto wanaotumia mihadarati ni vijana wetu wadogo. Wanajua mtoto akianza shika panga ataanza kutumia mihadarati. Wamepata biashara yao, wamecreate biashara. Mtoto wa kike kwa sababu hana kijana wa kumuoa, mtoto wa kike amedrop shule kwa ukosefu wa karo, mtoto ametiwa mimba pale mtaani. The next thing unampata pale Masters, pale Bamburi, kisichana kidogo, miaka 18, 17, 16, kwa sababu amevaa viatu vya juu juu, wewe unaona ni mtoto mkubwa sana, vichuchu ndo vimeanza kumea. Mimi wamenipiga vita, nikileta maendeleo wananiambia unajengea grabbers wewe, unajengea squatters, hawa hawafai kujengewa chochote. Ndo tukalala sisi tukakaa nyuma kimaendeleo. Miaka 5 yangu ndo tulifanya acceleration ya development in Kisauni. Ni kweli au urongo wazee? Ni kweli au urongo? Hii barabara yetu ya lami ni shahidi, itasimama mbele ya Mungu iseme hii barabara. Hii barabara ilijengwa na Karisa Maitha 1998, akaitoa pale light ikakwamia hapa mwisho wa lami 1998. Wabunge wangapi walipita mpaka Mbogo akiingia?
Alipita Mwaboza, akapita Hassan Joho, akapita Bezimba mpaka Mbogo, miaka 20. Mbona nilijenga barabara? Mbona nilijenga? Kwa sababu hapa ni kwetu, sina pengine. Labda nikifa nitapelekwa chumani tu peke yake, lakini maisha yetu yako hapa. Maisha yako hapa Mombasa. Tunafanya kazi hapa, tunasomesha watoto hapa, tunafanya biashara hapa. So wazee wangu nawaomba, kama mnataka mashamba yakombolewe, ni lazima tuwekeze pesa bilioni 1 kila mwaka, miaka 5 is 5 billion. Tutakuwa tumemaliza hili tatizo la uskwata ndani ya Mombasa hii. Wazee wangu, tuko katika mwaka wa 14 wa ugatuzi. Na nataka munisikize vizuri. Mwaka wa ngapi? Mwaka wa ngapi? Mwaka wa 14 tangu Mheshimiwa marehemu Raila Odinga alipotupatia kitu kimoja. Mimi hata kama nilikuwa sina uelewano na Raila, lakini mimi namheshimu na kumsifu mpaka kesho. Alitupa kitu kimoja, zawadi moja kubwa sana katika Jamhuri ya Kenya. Na zawadi hiyo ni katiba mpya, na ile katiba mpya ikaleta magatuzi 47. Na sababu ya magatuzi, tulikuwa tunalia sisi wa pwani ndio tulikuwa tunaongoza katika swala la majimbo. Ni kweli au urongo? Tangu Ronald Ngala marehemu akipigania majimbo akiwa na Daniel Toroitich arap Moi, asema sisi wa pwani ni makabila madogo, kuweza kuinuka kimaisha ni lazima tuwe na majimbo tuweze kujisimamia wenyewe na rasilimali zetu. Majimbo yale yalisubiri mpaka Mheshimiwa Raila Odinga mwaka 2010 ndio tukapata katiba mpya. Mwaka 2013 tukapata magatuzi, tukawa tuna serikali mbili katika Jamhuri ya Kenya. Serikali kuu inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, na tuko na serikali 47 zinazoongozwa na magavana. Mwaka wa kwanza amepewa bilioni 17. Bilioni ngapi? 17. Kipindi cha fedha cha mwaka wa pili bilioni 17. Cha tatu bilioni 17. Cha nne bilioni 17. Tuko katika mwaka wa mwisho wa kifedha ambao umeanza tarehe 1 Julai mwaka huu. Mwezi huu ambao tuko kipindi cha lala salama, miaka 4 imetupita wazee. Bilioni 68 zimekwenda na maji. Bilioni 68. Akija hapa tunadanganywa, oh, wazee tutakomboa mashamba. Show me. And I'm challenging you, Abdulswamad. Show me one plot. Show me one parcel of land ambao umekomboa hapa ndani ya Kisauni ukawapa watu watimiliki. Anionyeshe. Iko.
Anyway, mambo ni kama hayo mtazamaji wangu. Nipe maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.